Tuna ile taarifa ambayo tumeangazia awali ni kwamba mahakama ya rufaa imemwondolea hatia nyanyake mtoto Sagini katika kesi ya kunyofolewa macho kwa mjukuu huyo wake aliyekuwa na umri wa miaka 3 wakati wa tukio hilo.
Jaji wa mahakama ya rufaa Waweru Kiarie ameamua kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kwamba ajuza huyo wa miaka 30 alihusika moja kwa moja kumdhuru mjukuu wake.
Wakili wa mama Nyakerario anasema kwamba uamuzi huo ni sababu kubwa ya jamii kutomhukumu mtu yeyote katika visa vya utata kama hivyo bila ushahidi thabiti na wa kutosha.
Na Jaji Waweru anasema upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kwamba Bibi Nyakerario alistahili kifungo cha miaka 5 kuambatana na makosa ya Disemba tarehe 14 mwaka 2022.
Na mtazamaji, ni kwamba Bibi Rael Nyakerario alikuwa ameshikwa pamoja na shangazie Sagini Pacifican Nyakerario wakati huo.
Mimi naenda nyumba yangu, mimi hakuna kitu, si mimi peke yake nyumba yangu, hakuna mtoto, si mtoto, hii ni mjukuu, ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya jela, asante, anakoka saiti, hakuna maneno ngine.
Let the investigations be done on matters where it looks as if it is a public issue, so that we do not subject people like this one into public lynching, mob justice, and all that. This case is a classic case which shows a grandmother who was very happy with her child, who even told the court that there was no reason to kill her child whom she had a lot of faith and a lot of interest, a person who was going to inherit her property.